Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Hajati Zubeida Abdallah, ni mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima cha Amani Foundation for Orphanage hapa Zanzibar. Kituo chetu kina watoto 32, watoto 20 wa kiume, watoto 12 wa kike. Age miaka 3 hadi 14. Kituo hiki kinapatikana hapa mitaa ya airport karibu na Chukwani, ndipo tunapoishi na watoto hawa. Kituo kina walezi watano, lakini kuna manager ambaye yuko na manage hapa kwa shughuli zote za malezi na huduma za hapa ndani, lakini pia tukisaidiana na wapendwa wetu, wadau wetu mbalimbali wa hapa Zanzibar na kutoka Dar es Salaam. Karibuni sana wageni wetu ambao mmefika hapa leo kwetu katika kituo hiki cha Amani Foundation AFO. Tunaye pale kaka yetu mpendwa, meneja mkuu wa hoteli ya Bella Vista Resort ambayo inapatikana kule Kizimkazi, Zanzibar. Ni hoteli kubwa ya kisasa, ni hoteli ya kitalii, huduma zake ni nzuri, safi na salama. Ulinzi ni mzuri sana. Karibu sana kaka meneja katika kituo chetu. Lakini pia tunaye Sheikh Sharif Al-Firdaus, yeye kutokea Dar es Salaam, ana taasisi yake na media yake ya Firdaus, lakini anadili sana na masuala ya dua. Ana dua nyingi anazoombea nchi na viongozi, lakini kuombea taifa kwa ujumla, kutuombea Watanzania kwa shida mbalimbali zinazokukabili. Unaweza kumuona yeye Sheikh Sharif El Firdaus. Lakini pia tunao wadau wetu wapendwa kutoka Dar es Salaam, kamati ya Amani Foundation for Orphanage. Hajati mtarajiwa Amira. Amira yuko kule Dar es Salaam, anaishi Upanga, lakini mdau mkubwa wa Amani Foundation. Lakini tunaye Hajati pia mtarajiwa Sabrina. Karibuni sana Amira na Sabrina. Lakini tunaye dereva wetu pale wa Amani Foundation Dar es Salaam, tunaye mtu wetu wa kamera Shana Rashid, tumetoka naye Dar es Salaam. Basi yote kwa yote tunawakaribisha hapa katika kituo chetu na mji feel good, mjisikie mko nyumbani. Watoto wa Amani Foundation for Orphanages wanapatikana katika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni ofisi za ustawi wa jamii, ndizo zinazotoa watoto. Wao wanajua changamoto za watoto, wanajua watoto wenye uhitaji, na wakisha kumfanyia tathmini wakahakikisha, wakajiridhisha kwamba wana uhitaji, wanakuja kutuomba katika vituo. Basi Tunakuwa tunawalea. Lakini pia kuna sehemu zile zinaita kwa sheha. Huku wanatumia sheha, huku Zanzibar kuna masheha. Kwa hiyo kuna masheha shehia mbalimbali ambazo watoto wametokea, kwa sababu wote hawajatokea shehia moja. Wana shehia mbalimbali ambako masheha wameona changamoto za watoto, wana uhitaji wa kusaidiwa, basi wakaletwa hapa kisheria na wako hapa kwa malezi. Na Amani Foundation for Orphanage inatoa huduma zote za msingi ikiwemo malazi, makazi kama mnavyoyaona hapa, malazi bora na chakula bora chenye lishe, lakini elimu wanasoma shule za private na government wanasoma, lakini pia huduma za matibabu wanapoumwa wanatibiwa kwa wakati, lakini pia mavazi kama mnavyoona wanavaa nguo safi na nzuri, lakini zote ni huduma kutoka Amani Foundation for Orphanage. Kwa kweli tupo tunajali Afro for Life. Hiyo tunaita kuadopt. Kwa Amani Foundation vitu hivi kidogo inakuwa sijui nisemeje, lakini hapa kwetu hatuwezi kufanya vitu kama hivyo, lakini kwa kuwasaidia tu wale ambao wanapenda kuadopt watoto, basi waende sehemu ambazo husika, hususan vile vitengo ambavyo vinahusika na huduma hiyo. Nadhani wao wakiuliza basi watapelekwa huko, wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini katika vituo mara nyingi, na kutokana hali pia zinazokwenda, masuala ya ukatili wa watoto, naweza mtu akaja kusema na adopt, alafu akaenda akauza watoto, akaenda akafanyaje. Kwa hiyo inakuwa mara nyingi tuna usalama mkubwa kwa watoto.
Kwa jina naitwa Zalha Abdallah Makame, ni mwalimu katika skuli ya Salim Turki Primary School, nafundisha kule na pia nipo manager katika kituo cha Amani Foundation for Orphanage kilichoko Chukwani Zanzibar. Ngazi yangu katika kituo hichi ni manager. Kwa hivyo kazi yangu kubwa ni kuwasimamia watoto kwa nyanja tofauti tofauti, hususan kuwapatia elimu bora watoto, huduma za chakula na utambua kwamba watoto wanakula kwa wakati, watoto wanakwenda shule kwa wakati, mtoto anapoumwa kupatiwa huduma kwa wakati wa lile tokeo ambalo linatokea. Kwa hivyo tupo hapa na walezi tofauti tofauti kwa kusaidiana na kushirikiana kidhati kabisa kwa ajili ya kuitafuta khairati na kuitafuta pepo ya Allah, kwa sababu pepo sio rahisi kuipata. Lazima ujitolee fi sabilillah kwa nyanja tofauti tofauti, mojawapo ikiwa katika hili swala zima la uleaji wa kidhati kabisa la hawa watoto yatima. Kwa hivyo karibuni sana, nashukuru.
Audhu billahi minash shaitani rrajim. Alam najdika yatiman faawa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu jamaatul khair, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuamkieni na kukusalimieni maamkizi ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana aliyetujalia kutoka huko tutokako na kutupa fursa na kutupa wasaa wake kwa kuweza kuja hapa kwenye kituo cha malezi wa watoto ni mayatima. Ama kweli malezi yanayopatikana hapa ni malezi, sio kufugwa. Toto mnalelewa katika maadili ya Kiislamu. Mapokezi yenu tu kwa namna mlivyotupokea, mimi moja kwa moja nimeona kwamba hapa mnapata malezi yaliyokuwa ni bora. Takbir! Na Mwenyezi Mungu akawasimamieni hivyo hivyo, sababu bado ni watoto, bado ni vijana, mnahitaji ni malezi. Malezi yakiwa ni mazuri, basi tunakusudia au tutaraji kuwapata viongozi waliokuwa ni waadilifu. Semeni amin.
Tutapata viongozi hapa, tutapata madaktari ambao wako na hofu ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mpaka kusema natetemeka kila nikitafuta pahala pa kusema, kwa sababu hapa pia mimi nimekuja ni kwa mama yangu Hajati Zubeda na pia meneja wa hapa ambaye anakuleni. Mimi hawa ni wazazi wangu, kwangu akisema inakuwa sio ombi, inakuwa ni amri. Sallu ala nabi. Kwa hiyo anaambia Sharifu uje, basi nakuja temu hiyo hiyo, sema sina bwana baadaye. Kwao nimefika na kila nikisema niseme ili nami nionekane katika watu ambao wamewasema ni mayatima, wametoa nasaha ni kwa vijana nyie, watoto wazuri ambao mna maadili mazuri, mnasoma ni school, mnaisoma Qur'ani. Hasatan jana tulipokutana kule Kizimkazi kwenye dua maalum ambayo mlikuwa tukimwombea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu amsimamie katika kheri, na rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Zile aya za Qur'ani na mlivyokuwa mkizisoma, na mama yangu Hajati Zubeda akanambia, Sharifu, hawa wamepata muda mchache. Nikasema leo sina kwenda huko, nitawasikiliza vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awasimamie ni kila la kheri, na Allah sote atubarikie. Nyie mlipokuwepo hapa basi msije mkachoka, masikio watoto wazuri. Hapa nyie mlipokuwa ni sehemu ni nzuri sana, mnasoma, ni mnapewa huduma zote zinazohitajika. Kwa hiyo mjitahidi msome sana, na niwaombe tu jamaatul khair kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliulizwa na masahaba, je, hapa duniani kuna viwanja vya peponi? Kuna makazi ya peponi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika vikao vya peponi, majarisi za watu wa peponi ambazo ukienda unahesabiwa kwamba uko peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema majalisu dhikr, vikao ambavyo watu wanaketi na kumtaja Allah. Yani watu wamekaa pale hawasemi habari za mipira, wanasema habari za Allah, wanamtaja Allah, wanamdhukuru Allah, ya Hannanu ya Mannan. Vile ukienda pale unahesabika upo katika viwanja vya peponi. Lakini pia akasema kwamba pahala katika mji ambako kuko na yatima. Sasa hapa si mtu yatima, hapa mpo ni mayatima. Kila mmoja ana riziki yake ambayo Allah amemkadiria. Hapa malaika wanamiminika, na wale ambao mko na shida, mna dhiki, mna mitihani, ili dua zipate kuwa ni kabul, kujibiwa kwa haraka sana. Hebu njooni basi ushinde kutwa nzima katika kikao hiki, ukikaa na mayatima, unakula nao, unakuwa nao, unawapa ni mikono, unawaangalia wamelala vipi, unawasaidia ima, yani ukikaa nao tu dakika chache, wewe unahesabiwa kwamba umekaa peponi, na si umekaa peke yako, umekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, katika sisi kuna mtu hapendi kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu yetu huyu hapa ametoka Nimbari Kizimkazi, yuko na shughuli zake tele, yuko na mipango yake mingi sana, lakini alipogusiwa ni yatima, na hii ni sifa ya mu'min, anaposikia ujumbe wa Allah yeye hana negative, hana positive, ana negative. Kwa hiyo aleti kipingamizi, amekuja kati ya mafuta ni kati ya gari lake, kaja na anafurahia kuendelea kuwepo hapa. Wallahi Mwenyezi Mungu ambarikie kila la kheri, na kwa baraka ya yeye kuja hapa ikawa ni sababu yale malengo ya ama katika mji huu wa kupanga ambao kila mwezi inatolewa ni kodi, kwamba usipokuwa na mwezi ukiisha unaanza sasa kuhaa, sisi twasema unakuwa moyo mbio, kodi ninapata vipi? Unakwenda tukiwa katika mji wetu tutakuwa ukiwa na kwako inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa jamaatul khair, enyi wapenda kheri, mliofiwa ni wazazi, ambao hamjafiwa ni wazazi, kuna pahala ukitoa sadaka yako unasema ama kweli ni sawasawa umekuwa uko nje, uko Oman, uko Qatar, uko Sweden, uko Dubai, ukatuma sadaka, bwana nipelekee msikitini, si kana kwamba wote watafikisha, ila la, hapa uko Mombasa, uko Nairobi, uko Katari, uko Dubai, uko Marekani, umesema mimi bwana leo chakula cha mchana Mnakisimamia katika zawia, katika hapo pahala ambako kunalelewa na watoto mayatima. Chakula kitapikwa, watoto kama ni mavazi utaona, na utapigwa ni video call, utaona kwamba na unasema mashallah, sadaka niliyomtolea mzazi wangu imenunuliwa simenti, umeona kimechimbwa kisima, kimenunuliwa kitu ambacho kitawafaa mayatima. Kwa jamaatul khairi, hizi habari za mayatima uzisikie. Hata wewe uliokuwa na mtoto nakwambia huyo mtoto wako ni yatima mtarajiwa. Kama tadinu tudani, utakavyofanza ndivyo utakavyolipwa. Watoto hawa nani wa kuwalea kama mimi, kama si mimi na wewe? Nani wa kujua mavazi yao? Nani wa kuwahurumia pale watakapoumwa? Subhanallah. Kwa hiyo nikuombeni sana jamaatul khair ambao mnatizama video hii, clip hii, na wewe uliokuwa nje, dada zangu ambao mnajituma, mnapewa ni mishahara yenu, basi hebu kateni fungu lenu muweze kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanya kazi, hebu punguzeni ni mishahara yenu muweze kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah jamaatul khair, pale pote mlipo, tunawakaribisheni na mawasiliano ya mkurugenzi wa Amani Foundation ni haya mawasiliano ambayo yanapita. Hizi namba ambazo umeziona hapa zimewekwa na logo ya WhatsApp. Hii ni namba ambayo utakayopiga utampata mkurugenzi wa Amani Foundation, kituo cha kulea ni mayatima, ambaye yuko hapa, viongozi mbalimbali. Na hapa imekuwa ni sehemu ya kuwaombea sana dua viongozi. Nilipoingia nimefurahi sana ndugu mtazamaji, nimekuta picha ile pale unavyoiona picha ile pale ya Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kama unavyoona picha ya Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi anayefanya makubwa, na viongozi wakiombewa na viongozi wetu. Na pia nimefurahi sana nimekuta picha ya kumbukumbu ya Rais mstaafu Mheshimiwa Daktari Jakaya Kikwete, nimeona pale picha yake.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie, wakati sahihi.